Dakika 90 ndivyo ambavyo zimehitimisha furaha ya wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kufurahia na kusogea mpaka kwenye nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ushindi wa magoli 3-0 unawafanya wanazidi kumkimbiza mwizi kimya kimya na burudani hapa katika dimba la Uhuru. Bana, vipi ndugu yangu?
Safi brother, habari za kazi?
Mambo mazuri.
Safi kabisa.
Bana, umeshuhudia mbungi, furaha ya kile ulichokipata unaondoka nayo kwa kiasi gani?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata alama tatu. Ni malengo ambayo tunayo ndani ya klabu ya Simba kwamba kila game tuweze kupata pointi tatu. Alhamdulillah leo tumetoka na pointi tatu na magoli matatu. Ila mimi bado Simba haijanifurahisha kwa kiwango kwa sababu timu iko pungufu. Simba anashindwa kupresi wapinzani tukapata idadi kubwa ya magoli kwa sababu wale tayari walikuwa shadu nyuma kuweza kupaki basi, ilikuwa sisi ni kuwa press moja kwa moja na spidi, mpira wa spidi kuweza tukapata idadi kubwa ya magoli, at least tukazidi kujiweka kujikita vizuri na mpinzani wetu ambaye ndo anaongoza ligi kupitia magoli. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi mojawapo ya sisi kuwa press Coastal Union tukapata idadi kubwa ya magoli ili na sisi tuweze tukajiweka vizuri katika msimamo wa ligi. Yep.
Pengine labda changamoto ya kuweza kutengeneza nafasi hizo inatokana na kosa alikuamua kujirejesha nyuma, kusalia kusubiri kwamba tumeshafungwa tatu basi tuwaache na hizo tatu zao.
Ya, ndio maana kocha alikuwa anatakiwa kama alivyofanya zile sabu za kuingiza watu ambao wanatembea pembeni, kwa sababu Coast walikuwa wao wanahitaji tu kucheza counter attack. Kama Simba atakapokuja wao wacheze counter attack, uwezo wa kuenda kwamba kudominate mpira waweze kubishana Simba, uwezo wao walikuwa hawana. Kwa hiyo tayari walikuwa wameelekea kibla. Kwa hiyo kocha alikuwa anataka hii sababu aliyofanya dakika za mwisho ilikuwa anatakiwa ifanye mwanzo hafu ya pili tu ili tuweze kupata idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo all in all tunamshukuru Mungu, kuna kitu kocha amejifundisha katika hili. Naamini kabisa makosa kama haya ya kibinadamu, mechi inayokuja tutarekebisha, tuweze kupata idadi kubwa ya magoli.
Kwa namna ambavyo mlivyocheza hivi tayari ni tunaita kwamba ni testi ya mechi kama Coastal Union. Wakati huo bado kuna mechi kubwa nyingine ambazo zinaweza zikaja kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Hamuoni kustruggle zaidi ya hivi mlivyo struggle kwa Coastal Union?
Of course ndio maana nakwambia kikosi chetu sisi ni kidogo. Napozungumzia maana ya kikosi kidogo, na maana hatuna place ya mchezaji mmoja akikosekana kwenda mtu mmoja kuziba. Kwa sababu mfano mzuri ni leo ameumia Enoch Nongabaka, ina maana tunamtegemea Kennedy Juma. Kennedy Juma tunakuja kumtumia endapo kuna mtu ana injury. Kwa hiyo ina maana sasa place ya mtu sisi hatuna, ndio maana ukubwa wa kikosi sisi hatuna. Unapomtoa Clatous Chama ndio maana watu wanapiga kelele, hatuna mtu akwenda kukaba pale. Unapomtoa Shomari Kapombe ndani ya picha anakupa asilimia 70, unamtoa unamuingiza Israel Mwenda anakupa asilimia 30. Which. Kwa hiyo ina maana anaoingia anakupa kitu kidogo, unaomtoa anakupa kitu kikubwa. Kwa hiyo ina maana anaoingia humwamini kwa asilimia kubwa. Maana yake ya kwamba sisi bado tuna kikosi kidogo.
Maana haji kuongeza mabadiliko.
Ya hawezi kuja kukupa mabadiliko sana sana, watu wanakuwa wanakamata mioyo yao. Kwa hiyo sisemi kwamba wachezaji wangu ni wabovu, hapana. Tunashindwa kuwatumia kwenye zile mechi ambazo tunatakiwa na sisi tuwatume kuna mechi ndogo ndogo, tusitutoe hii dhana kwamba Kapombe, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, hapana. Kuna mechi ambazo pia tunaweza tukamtuma Israel Mwenda akacheza, unaelewa, Duchu. Kuna mechi kama hizi Duchu na Mwenda ilikuwa ndio mechi zao wacheze, lakini tunawatumia wale watu ambao ni kweli wale ni Roma Giant kwa Simba, kwa hizi fullback Tanzania hakuna. Kwa hiyo maana ya kuongea kwamba kikosi kidogo, maana yangu ndio hiyo. Lakini mfano mzuri ukiangalia kwa wapinzani, kuna Nondo, kuna Baka, kuna Jobu, wale wote wanacheza back four ya nyuma, na akikosekana mtu huwa hawamfikirii mtu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ndio maana halisi ya kikosi kipana. Wenzetu wana kikosi kipana na wanawatumia wote kwa pamoja.
Tumalizie na hili, mnakwenda tarehe 1 kwenda kurejeana dhidi ya Power Dynamo ambayo tunaweza kusema bado mechi iko 50-50 licha kwamba sare ugenini inaweza kuwa na nafasi kubwa kwenu.
Bado mimi nasema hii game ni ngumu kwa sababu timu yangu ina concede magoli na wale mabwana wanapokuja wanakuja hawadai kitu, na maana wanakuja kujilipua. Kwa hiyo ni kitu ambayo inakuja kuleta ugumu wa mechi kwa sababu timu yangu inafunga na ina concede magoli. Kwa hiyo sasa unaweza ukafunga na ukashinda, ukaruhusu ukashinda. Kwa hiyo ina maana huo mwisho wa siku sisi tunaweza tukaja tukatoka. Mfano mzuri kama unakumbuka Udi Songo. Tumetoka sare, kwa hiyo tulitoka bila kufungana. Mwisho wa siku Simba ametoka. Kwa hiyo bado game ni ngumu. Baadaye namo wanakuja. Wanapokuja wanakuja kwa moja kwamba sisi hatuna kitu tunachotaka kwenda kukipoteza pale uwanja wa Taifa. Tunajilipua kuweza kupata ushindi. Na back four yangu inaruhusu magoli. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kocha anatakiwa ajaribu kukaa na wachezaji kuwatengeneza ni kwa nini wanaruhusu magoli. Ukuta kama wailiko sasa hivi unapasuka, ajaribu kuwatengeneza. Naamini wachezaji akiwatuma watafanya kile kitu kizuri mwisho wa siku ili tuweze kwenda makundi.
Shukrani sana.
Asante sana brother.